Karibu MBUYUNI TV. Karibu MBUYUNI TV.
Kama kawaida yangu ndani ya burudani sikuachiagi bila kupata burudani. Niko na ndugu zangu hapa, wakali wao wenyewe, wenye mipira yao, wenye vijio vyao, mambo ya bao yanaendelea hapa, lakini nataka nipige nao story kuhusu dabi la jana. Nataka niongee na mtu wa Simba na wa Yanga, yaani ubaya ubwela, undugu umara, wanasema wenyewe Wazaramo. Kama una D moja ya darasa la saba huwezi kunielewa. Mambo vipi mwanangu?
Ah, shwari shwari.
Shwari. Unaitwa nani?
Ah, mimi maarufu Miwani.
Miwani.com au?
Miwani.
Haya bwana. Miwani, unashabikia timu gani hapa Tanzania kwenye watani wa jadi?
Mimi ni shabiki ndakindaki wa Yanga.
Yanga African.
Dar es Salaam Yanga Africa.
Yanga bana, mnaupiga mwingi alafu mnajipendelea. Mimi na swali moja tu jepesi. Hivi kwenye ushindani kuna mambo mengi. Sasa kwa mimi ninavyoona au kwa wanaojua mpira kwa jicho la pili, wanadai kwamba kuna uchambuzi wao za chini chini hizo, sio mimi, wao wanasema kwamba mtani kama vile umemuonea kuna nafasi fulani hivi. Kivipi? Sio kumuonea kwamba umemshinda kumsajili au umemuonea kwenye kumfunga, hapana. Umejipakulia nyama kiasi kwamba haupo kwenye ushindani tena. Ina maana umekomba, umemaliza. Ni kwamba pesa ipo pale kwa tajiri au ni klabu mliamua kwamba maana mtani safari hii tunamkomesha, ndio maana naye akaamua kuweka kii yake kwamba ubaya ubwela, mmeamua kuharibu kila kitu, mmechukua mafuadi wake, mabeki, sio mali, yani mmechukua wale watu ambao katika dabi pale ya Kariakoo matokeo yake unayapata wewe. Unakubali kwamba mmemuonea kwenye swala hilo?
Tumemuonea sana tu.
Mmejipakulia nyama, umekubali?
Sisi ukiachana na mshambuliaji Maulidi Kitenge, wazee wengine wa kujipakulia minyama ni sisi hapa.
Ongea kwa sauti, waambie wanyama.
Ah, wanyama wanisikia hapa. Yule pale unamuona wale paka kapelo yule mnyama. Kwa hiyo
Nitaenda kwake sono unamnyoshia kidole nakuja mwanangu.
yani ndo nasema tu sisi tumejipakulia minyama na tumeonea hawa majamaa. Tumeonea sana. Japo mpira sikuangalia nisikiza kwenye redio.
Kwamba nyinyi sasa kama Young African hampo sasa kuna ushindani, mmekuwa kama vile mmekomoa.
Sasa hizi sio dabi bwana.
Ni nini hili?
Sio dabi. Yaani sasa hivi ni uonevu unaoendelea. Kama ili draft inavyochezwa, unajua mpira kama draft. Sasa hata hapo zamani kama ilivyokuwa Simba na Yanga.
Alafu sasa nikuongelea kabisa na mambo ya kuoneshana picha. Hapa kabisa kuna mnyama, kuna mwananchi. Ina maana hapa kuna dabi pia.
Ndio dabi.
Huku kuna Azam na Kosi, nimeona vibaya.
Ndo nasema mpira kama draft. Sasa kwa zamani kwa mfano ilikuwa nikicheza mimi na yule jamani kama dabi ya Simba na Yanga.
Yeah.
Mulike kama yule pale.
Huyu wapi huyo?
Shehe wangu.
Huyu hapa shehe, shehe mambo.
Safi kwema.
Lakini sasa tukicheza
Unaitwa nani shehe? Ngoja kwanza usimkatie utamu.
Mimi naitwa Othman.
Asman.
Naam.
Shehe Asman.
Naam.
Unamsikia lakini?
Namsikia.
Wananchi mwenzako au ndo majungu?
Ah, huyu mwananchi mwenzangu.
Ah, narudi. Pige sori, shehe amekukubali, eh?
Naendelea. Kwa hiyo zamani ilikuwa nikicheza mimi na wewe nakuwa ni kama dabi ya Simba na Yanga.
Yeah.
Lakini sasa hizi nikicheza kila siku mimi napata ushindi. Kwa hiyo mimi nimekuwa kama Yanga.
Kule bao tena. Kwa hiyo umekuwa
Afu ndio nimekuwa Simba kwa mabao. Ndio maana nimesema mpira tu.
amekupa jina la mtani kwa mabao.
Ah, sawa, mimi kwa sasa kiwango changu kimeshuka kwa sababu nimedelay kidogo kwenye mazoezi, ila nitarudi kwenye ubora wangu.
Kwa na kila kitu bana ni kila siku nataka ufanye, si ndio?
Ila nitarudi kwenye ubora wangu.
Ah, ulidelay kidogo. Sio mbaya bwana. Hata Chama ndio hivyo alionekanaga kiwete na mkamchukua. Sijui ilikuwaje.
Chama. Ah, ni kukomoana tu kama tulivyosema.
Ili mradi kukusanya tu makundi.
Kukomoana.
Bana, mimi nimefurahi. Kuna mwanangu wa Simba hapa nimeambiwa. Hey, kanitoroka.
Au huyo hapa pia mtu wa Simba.
Ah, ni mwana Simba. Najua yuko makini. Mimi nataka nimsogelee kabisa.
Mpe pole kwanza. Mpe pole.
Mambo.
Ah, sio huyu samani yule pale. Mpe pole.
Hata huyu huyu.
Jana alilia sana.
Mambo. Unaitwa nani mwanangu? Unaitwa Isdor.
Ah, anafunga huko na nini?
Isdor. Umekaa kwanza kitajiri.
Wewe inakuhusu nini?
Kwanza umekunja mikono. Hao watoto wanataka kuongea nini?
Niko busy hapa.
Dabi uliliona lakini.
Bwana, mimi katika vitu ambavyo nimefuatilia ni ile na nilikuwa nasubiri kwa hamu.
Kama wewe unaweza kusema nini kwa sababu kuna usajili wako wa wale watu kina Debora sijui nani sijui kina nani wanasema kwamba hebu nitajie kwanza nitolee kwanza.
Bwana, sister yangu, kabla hujamalizia nataka unitake radhi, mimi sio mnyama.
Wewe sio mnyama.
Nataka unitake radhi.
Wananchi.
Mimi mwananchi.
Kumlazi. Ndio
Simba yule pale. Yule ndo mwana Simba yule.
Nyama yule pale yule. Wewe mnyama
Wanyama, wanyama, wanyama.
wewe.
Wanyama.
Tumekuja mpaka tumekalia.
Wewe mnyama usio kwa mkia.
Wanyama.
Mimi sio mnyama bwana.
Ah, jitetee. Ah, wanyama.
Mimi sio mnyama bwana.
Mwambie shabiki wa Simba huyo sio mnyama kama shabiki wa
Shabiki wa Simba. Vipi mwanangu?
Shwari.
Shwari.
Maana kama vile ndio kabisa unaonewa na umekubali. Au umekubali matokeo kabisa na umekubali kabisa kwamba tena hii ligi tena basi tena makombe watu wanachukua. Umekubali. Au wewe unasemaje? Maana bado kuna NBC, bado kuna ile
Mpira kuna matokeo matatu. Kuna sare, kushinda na kufungwa. Unaona? Hamna uwezo na wao hujanizidi.
Ongea asikie, unanong'oneza wanakuonea.
Uwezo hajanizidi. Ona.
Hapa tumekaa kundi
Mimi wachezaji wangu ni wageni wote.
Ehe. Na kuna swala hilo la wachezaji wako kuwa wageni, ina maana kwamba katika uongozi labda ile bench kuu nayo pia ni ngeni pia ile ya Simba, Yote, ndio.
Yote ile.
Ila pale kuna malegend wanajua maana ya dabi la Kariakoo, na ukizingua ndo benchi au kuendelea. Na ndo jicho wana Simba nyinyi uaga ndo mlivyo, hamnaga muda wa kupoteza. Hamuelewi mtu mnamkalisha. Sasa katika mechi ya jana kuna kumtoa na kumwacha kweli?
Sasa mechi ya jana ina maana tuna maana mtoe mtu.
Na maana jana mlikuwa mnaangalia nini? Hem, tuambie sisi MBUYUNI TV kwa wana Simba.
Yaani pale sina
Watana Simba Day ilikuwa ni yani tough kubwa sana. Walifanya kweli, Simba walionyesha wamesajili, lakini wamerudi kwa watani wao. Fimbo imeendelea vile vile ni ya Musa.
Wachezaji mimi pale mimi wachezaji wangu bado na maana kwanza hawajazoeana.
Hawajazoeana. Hawajazoea.
Hawajazoeana ndio. Unaona? Pale paka ligi paka ianze. Unaona cheze hata mechi tatu ngapi? Unaona wazoeane fresh.
Kwa hiyo naweza nikacheza mechi ngapi na wakazoeana?
Mechi tatu.
Tatu.
Kwani hapa tatu si mshacheza?
Tatu zipi za
Mwananchi anauliza hizo tatu hamjafikisha?
Zipi?
Huko za kujificha alicheza ngapi?
Wewe
Hapa ya nani Simba Day.
Wewe uliziona? Wewe uliziona?
Waliripoti msemaji wa nani?
Nani ambaye aliripoti?
Alafu hapo hapo mimi nataka nichochee moto kwamba kocha yule mtu nani vile mwanangu wa Yanga?
Miguel Gamondi.
Gamondi bwana, kile kipara chake anavyojua yule baba. Anasemaje? Kwamba wanyama hajawahi kuona wakicheza siku moja. Wakicheza mpira kwenye television, yule jamaa amewaona yani wanyama ni watu aina gani? Simba Sports kweli nguvu moja, hajawahi kuiona kwenye TV. Hajijui vizuri.
Huyo muongo.
Muongo.
Huyo muongo kabisa.
Gamondi ni muongo.
Lakini mimi nilichokiona kwa issue ya Gamondi kuongea vile, unajua Gamondi mtu anayetumia akili sana. Ile ilikuwa mind game. Umeona? Alikuwa anawaleta kati. Kweli wajione ni kwamba si hatujaonekana. Lakini haiwezekani kwa timu zetu sisi, sio Tanzania, duniani.
Afrika
zisiwe zina mashushushu. Yaani wa mashushu lazima wawepo. Kwa ilikuwa ni mind game tu ile.
Kwamba ilikuwa
kama mtu ameingia kwenye mfumo kajaa ndo kama vile ameingia kwenye mfumo basi.
kadandia gari Kwa
Jana kwa kitchen party.
Kitchen party na mwana mmemzika au?
Kitchen party ambayo tumeenda kwanza pale kutongoza. Yaani pale bado
Unakubali maneno haya wanyama. Mtani mkorofi sana. Huwa awe sana yeye.
Wameshinda sasa lazima waongee hivyo.
Kweli. Mimi sitaki bwana kuwakosesha burudani. Wanasemaga hivi, swali fupi tamu. Mimi nataka nitoke hapo kwa wanangu, genge kubwa sana. Kijua kinaitwaje hichi jamani? Nataka kucheza finali hiyo. Ni kombe.
Imeingia finali, sio nataka.
Nataka jibu hilo. Imeingia Na inataka icheze Na Yanga.
Na tena kwa kishindo. na Yanga.
Kwa jinsi unavyoona upepo. Na sasa hivi chachu ya burudani imekuwa ni kubwa. Azam na yenyewe sio timu kwamba useme ni timu. Ni timu.
Azam ni timu.
Sasa Sasa mimi nataka unipe wewe matokeo tu hapo mimi niondoke zangu.
timu kubwa tena. Azam anachukua kombe.
Azam anachukua kombe. Hamna mambo.
Hamna mambo mengi, hamna
Mzee mpira, hamna kitu chochote.
Hamna chochote.
Huku mkali wao, huku mkali wao. Matajiri watasema mimi nimalize. Azam umefanya
Kuna makombe mengi. Unaposema kombe.
Ngao ya jamii anachukua.
Anachukua hii finali.
Ngao ya jamii anachukua.
Ngao ya jamii.
Eh.
Na bado na ligi bado ndio limefunguka game on.
Bado kabisa ligi
Kombe unachukua kombe la maji. La kunywea maji sio kombe la nani.
Mimi naacha. Mtani kajipakulia nyama na kakubali. Wewe unakubali?
Umekubali?
Muha amekubali.
Hapo yeye
Kwa sababu lazima kubali kwa sababu gani? Kitu kimoja.
Kwa nini ubali haraka hivyo?
Kubali lazima ukubali kwa sababu Yanga ni timu ambayo imeshakamilika kila kitu.
Burudani. Imejizatiti.
Simba ni timu ambayo sasa hivi inaingia kwenye inajitafuta tofauti na klabu nyingine. Unaelewa? Simba ukiangalia benchi la ufundi ni geni lote, kipa mgeni, yani kipa ndio mechi ya pili.
Zote.
Unaelewa? Wachezaji yani bado hawajafahamiana. Yani kwa mpira waliocheza jana Simba natakiwa pongezi kubwa sana.
Wamefika asilimia ngapi yani ya kwamba
Yaani kwa sisi mashabiki hakuna hata mshabiki mmoja aliyekosea Simba, ameipa 100%.
wenyewe
Kwa sababu gani? Kucheza na timu ambayo Imejitahidi kila timu kila pande, alafu na wewe una yaani muunganikano ni kitu kikubwa sana.
imejizatiti.
Hata Yanga wenyewe hakutarajia kama Simba angecheza mpira ule, unaelewa?
Wameona moto.
Yaani hata kwa Yanga mwenyewe hakutarajia mpira ule. Kwa sababu gani?
Wananchi wananipiga mabao hapa.
Hadi kweli ukiangalia ni kweli hawajatufikia asilimia kubwa. Body position, pasi walizopiga, yaani hawajatofautiana. Ukiangalia hata Yaani ukiangalia hata yaani pasi walizopiga hazitofautiani.
Kwenye kiti.
Unaelewa?
Wanasema Zizu ameonyesha cross moja mbili tatu pale. Wewe mwenyewe uliona mtaani pale.
Ah, yaani
Vipi pale ile mchoro mimi sijaelewa.
Kikweli yaani Zizu ni mchezaji ambaye ni mzuri. Unaelewa? Yaani ukiangalia ni mzuri. Ah, sio kama hatari kwa sababu hatari jana hakutembea. Umeona hakutembea jana. Yaani ukimwangalia hata Yokasi huyo ambao wana hakupanda. Unaelewa? Yaani kwa sababu jana Simba ilikuwa inataka kuonyesha nini? Isipokuwa sasa hivi tunachokitaka, tunachokisubiri kama wana Simba, tunasubiri muunganyiko. Kwa sababu ukiangalia wachezaji tofauti tofauti na kucheza tofauti.
Chemistry isomane. Alafu mchezo wa uone watani.
Hebu angalia, hebu angalia, hebu angalia jamani, kweli hebu anavutwa. Pacome, sasa
Yaani mpira ndio hivyo.
Ni ushindani.
Yaani unapozungumzia
Mtu atembee.
Mimi sitaki niwe muongo bwana. Wanasema eti umeona mambo haya. Anazidi kuwachafua. Isingekuwa uzi wao ungechaniwa nguo. Uzi kama
Ah, yaani unapotangaza ipo hivyo. Yaani hii kitu cha kawaida. Messi alimkamata namba 9 wa Liverpool alikwenda kufunga goli, kamshikilia mpaka mvua. Katika football ipo.
Kwa uzi wa mnyama unaweza kuchanika.
Yanga wametoka katika asilia wa jezi yao. Unaelewa? Yanga wametoka katika jezi asili yao, yaani ukiingiza katika rekodi za jezi, ile sio jezi.
Jezi ambayo ile ya nyeupe na nyeusi. Wanasema ni pundamilia.
Sikilize. Hata tunazungumzia ya kijani, sio uhalisia wa jezi.
Zote zote.
Zote sio uhalisia wa jezi. Umeelewa? Uhalisia wa jezi Yanga mwaka jana ndio uhalisia wa jezi. Au kutengeneza jezi kuweka nini? Vitenge. Hata duniani hamna klabu kama jezi.
Kwa kwamba kwa kujiwekeza vitenge ndio maana wanaona ubora wa nguo.
Eh, unaona kwamba lakini sio jezi. Ile sio jezi. Jezi uhalisia inaonekana. Jezi zote duniani zina uhalisia wa Mnyama mpaka sasa hivi nachokwambia hivi, hakuna mchezaji yoyote aliye kataa kama jezi, kama mchezaji hakuna matokeo aliyopata matokeo, watu wanafurahia, kuanzia viongozi Yaani, nakwambia hivi, hakuna timu yoyote unaweza kucheza timu ikiwa haina muunganiko.
Kwa mnyama ametoa Hata kama kukutana jezi ziwe ngumu ziwe
Yanga amecheza mechi ngapi? Kacheza mechi nyingi.
Sisi.
Yanga kacheza mechi nyingi. Kacheza na Kaizer.
Ana MVP wengi sana pale.
Kuwa na MVP kwa sababu Sikia, angalia kikosi alichokipanga walioingia katika wachezaji watatu.
Nne ndio nyingi.
Umeelewa? Kaingia mchezaji Mkongomani. Umeelewa? Kacheza na ule huyu kiungo namba ambao ametoka Mdasiri. Umeelewa? Kaingia nani na Dube. Lakini ukiangalia Simba asilimia kubwa Ahmed Hussein asilimia kubwa na wachezaji wapya ambao hawajajuana hata kwa lugha inakuwa ni ngumu.
Kuna Mohamed Hussein.
Unaelewa? Unajua Kiingereza, unajua Kifaransa. Na ndio kama sio kisingizio. Mimi nachozungumzia nazungumzia mpira. Yaani Simba tumejitahidi 100%.
Na ukweli uliopo.
Usijifiche basi, usijifiche.
Tumejitahidi 100% kwa sababu gani? Yanga na muunganiko miaka mingapi? Miaka 3.
Na legend.
Na legend.
Yaani mfungwa kwa lazima jitahidi 100%.
Haya.
Yaani mfungwa mmesema 100%.
Yaani Wakati anasema
Ngoja kwanza. Nimekutana na legend wa movie Bongo. Huyu jamaa alifanya nisilale huyu mimi. Nilikuwa huyu ndio mimi naota mimi. Bwana, nimekutana na Msuka kitu bovu. Ah, fanya hivyo. Fanya hivyo. Jamani, Mbuyuni TV, hii ni burudani nyingine nimekutana nayo. Kuna genge langu hili tunaongelea mpira, tumekutana na star wa movie. Wasiyemjua huyu mtu ule Msuka mwenyewe. Bwana, nipe jina lako kamili. Msuka yule nimekutana naye
Emmanuel Majani Kasoga.
Emmanuel Emmanuel Majani Kasoga.
Majani Kasoga. Majani Kasoga. AKA Bobu Kijiti. Kitumbe cha Bulane.
Hey, Msuka.
yote ya kwangu.
Mimi kwanza nimefurahi kukutana na legend ambaye anaijua sanaa kwa kweli. Alafu ni mtu ambaye sanaa yako bado inaishi, movie yako bado inaishi.
Yes.
Yeah, kitu kimoja kizuri sana. Kwa unawashauri nini? Wewe kwanza shabiki wa timu gani? Turudi kwanza hapo.
Ah, mimi mwananchi bwana.
Mwananchi. Hadi wewe.
Hadi ni kijani na njano bwana.
Sasa anasemaje? Hii tayari mmeshayavaganya. Wananchi nyinyi mmeingia, kuna rangi ya uso nyeupe. Ile jezi ambayo ni black na white, ile nyeupe na nyeusi. Imekuwa kama pundamilia wanadai. Haifanani na kijani na njano yenu.
Zile ni rangi tu. Zile ni rangi tu kwa sababu ukisema sijui pundamilia kitu gani, ile ni rangi kwa sababu ukiangalia jezi yenyewe yaani ipo hata wao hata makolo unaona kaivaa kwa sababu haichagui.
Kwa pale ingejulikana hii ni ya timu gani.
Yaani iko neutral, yaani iko neutral pale, unaona hata Namungo, Mtibwa, nani akavaa tu fresh nataka enjoy akaenda kuoa huko kwao.
Bana, sio maneno yangu hayo, maneno ya mtani. Anaweza taka hapa ukatokea kwenye kitchen party. Ndio hivyo tulivyo, majungu mengi, lakini burudani ni burudani. Nilikuwa na legend kama legend. Bwana, mimi nashukuru kwa napiga sana na wewe. Tupo pamoja.
Pamoja sana.
Sisi tumemaliza bwana. Hii ni furaha na ndio hivyo burudani zinaendelea na naacha genge langu. Moja kwa moja kabisa katika Mbuyuni TV mimi nishamaliza hapa. Nilikuwa katika story mbili tatu za kuhusu burudani za dabi la jana. Shapata matokeo yote na nimemaliza. Jamani, genge langu mimi naondoka hivyo na namaliza hivi. Mbuyuni TV. Mbuyuni TV. Mimi nawapenda bwana.
Karibu Mbuyuni TV.